Shukrani pekee sisi tunamrudishia Mwenyezi Mungu, tumeweza kufika salama na pia leo tumeamka salama. Tunaendelea kumuomba tuendelee kuwa na kheri kuelekea katika mchezo wetu wa kesho. Kama wachezaji kwanza tunazungumza lugha moja. Sisi mpaka leo hatujaamini kama timu imeshashuka, na sisi tunacheza mechi baada ya mechi. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kuelekea katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Simba. Simba ni timu bora na ni timu kubwa, tunaiheshimu, lakini dakika 90 ndo zitatutenganisha, na sisi tunaamini ndani ya dakika 90. Kwa hiyo kila kitu tumewachia walimu, wachezaji tumebaki tuna focus kuomba Mungu kesho kila mtu amke salama tuweze kupambana. Yetu ilikuwa ina in and outs nyingi. Tulikuwa na wachezaji wageni kwa asilimia zaidi ya 90. Timu ilibadilika. Iliyocheza msimu uliopita sio timu ambayo imecheza msimu huu. Kwa hiyo kulikuwa kuna maingizo mapya kila siku, mabadilisho ya mwalimu na yenyewe ikawa inaendelea kwa disturb wachezaji. Lakini saa hizi alhamdulillah tunaeleweka na tumekaa sehemu moja, tunaendelea kupambana.
Sisi kama Polisi Tanzania, awali ya yote pia tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kuingia hapa jijini Dar es Salaam salama salmin, tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Simba Sports Club. Technical bench, wachezaji na viongozi tuko tayari kwa ajili ya mchezo wetu siku ya kesho. Kikubwa tutaingia kwa tahadhari, lakini tumekuja kupambana ili tuweze kupata matokeo, kwa sababu hatuko kwenye nafasi nzuri, ila kama technical bench tumeandaa timu vizuri kwa ajili ya kuja kupambana. Sisi kama Polisi Tanzania tunasema haijaisha mpaka ishe. Tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kuja kupambana siku ya kesho tuweze kupata matokeo. Kama benchi la ufundi tumeandaa vizuri kabisa wachezaji wetu, hatuna wasiwasi nao. Tunategemea dakika 90 zitatupa matokeo siku ya kesho. Katika wachezaji wote ambao tumewasajili wako vizuri na tumekuja nao wote. Kwa hiyo ni kazi yetu sisi kama benchi la ufundi kuteua wale wachezaji watakaotuwakilisha. 11 watakaoanza na wale 9 watakaokuwa kwenye runinga pale. Kikubwa kama technical bench, yale mazuri ambayo yanajitokeza kwenye mchezo tunaendelea kuyaboresha, na yale mapungufu tunafanyia marekebisho kwenye uwanja wa mazoezi ili wachezaji waweze kufanya vizuri. Mchezo wa tofauti na utakuwa na ladha yake. Karibuni sana kuja kushuhudia.